Mkiwa off mic, yeah.
Off mic nikachanganya na mambo yangu yale ya kisera, kwa sababu najua wewe kwa msela kama mimi.
Hapa
Kwa sababu ni mtu ambaye hajacheza mpira kwanza. Si Hamna, huwezi kuwa umecheza mpira.
I say.
Sasa unajua anavyoongea, anaongea utafikiri kama vile unataka kuwa mshabiki, sio unajua sasa kuna ongea kiredio, unajua na kuna ongea mtaani.
Haya.
Wewe ngoja mimi nawe tumalize hapo twende pale tukaongee kimtaani.
Haya, twende hapa kwenye redio, hapa kwenye redio, kwenye hoja.
Sasa kwenye redio ni hivi. Hoja yetu ya msingi umeruka.
Yes.
Yaani unajua umekuwa kama bisi vile. Unaruka ruka.
Na mahindi kabisa. Natalika.
Hoja yetu ya msingi ilikuwa ni hivi. Yanga wametoa jezi mara mbili.
Naam.
Tena Yanga msimu huu wametoa jezi mara tatu.
jezi mara tatu, mara tatu.
Mara tatu, mara tatu.
Ambayo it's a very unprofessional. Na ni kwa sababu ni klabu ambayo watu wanaweza kuwa wanakubali chochote wanachoambiwa. Mfano ungekuwa hapa karibu Ibra angekuwa hapa, maana Ibra ndio anamwambiaga hivi kwamba mkiambiwa kitu fulani hivi watu wote watakubali tu. Na kumekuwa kuna kale kahisia kwamba ukiikosoa klabu yako we ni msaliti.
Yes.
Lakini nataka nikwambie mashabiki type yako wewe ndio wanaziangamiza klabu zao kwa sababu hawataki kusema ukweli.
Naam.
Kwa sababu wanaamini kusema ukweli ni kuisaliti klabu.
Msaliti.
Lakini kusema ukweli ndio kuijenga klabu yako, kwa sababu unajua klabu inabeba watu wa kila aina. Nature ya Yanga, unajua neno mbele msagulano kutoka Yanga? Au unajua kihistoria Gongo Wazi Yanga ilitokea wapi?
Basi sijui.
Okay, basi kinda kidogo wewe. Kizazi cha plastiki.
Ni kweli.
Sasa yani Yanga ni klabu ambayo imetengenezwa kutoka kwa watu wale wa chini. Lakini kwa nature ya Tanzania jinsi ilivyo, sisi Tanzania fahari yetu ni Yanga na Simba. It doesn't matter. Unashabikia Yanga, unashabikia Simba, unaipenda Yanga, hauipendi Simba. Yanga na Simba ndio tunu ya taifa hili. Iwe ni kwenye amani, kwenye furaha, kwenye kero, kwenye umoja. Mfano wewe nikuambie kitu.
Naam.
Haiwezi katokea hata mtu mmoja. Kwenu wewe lazima kuna Simba na Yanga.
Yeah, ni kweli.
Lazima.
Ni kweli.
Kwa hiyo sasa ndio tunu ya Simba na Yanga. Sasa sisi wengine nature ilivyo, unakuwa mimi nashabikia timu fulani, si ndio? Lakini siwezi kuona Yanga inapoteza au siwezi kuona Simba inapoteza kwa sababu ya faida ya mtu fulani. Mfano tuseme tumfaidishe Jayrutty au tumfaidishe GSM. Lakini faida ya Yanga, kwa sababu mimi ninachojua, niamini mimi, GSM ataondoka Yanga.
Ndio.
Hakuna ujanja, siku itafika.
Ndio.
Ndio, yeah, ni kweli.
Yes. Hersi ataondoka Yanga.
Naam.
Sijui nani ataondoka Yanga. Ndio hivyo wanapita watu wote.
Yeah.
Mimi wakati wameanzisha jezi zile za Simba zilivyotoka hizi. Ibra, unakumbuka nilisema nini kuhusu Jayrutty?
Mkataba wa Diadora na Jeruti.
Exactly. Mimi nilisema haiwezekani kwenye jezi hiyo moja juu kukaa kuna Diadora, chini kuna Jayrutty.
Alafu akakaa Jayrutty.
Wakati Jayrutty ndo kamleta Diadora.
Diadora.
Kwa hiyo ilitakiwa hapo either akae Diadora, kama hayupo basi akae Jayrutty.
Jayrutty asiwepo abaki Diadora.
Concern yangu ikawa ni kwamba je, Jayrutty anailipa Simba hilo tangazo? Hii ndio ilikuwa swali langu la msingi mimi. Sijawahi kujibiwa mpaka leo.
I do remember nilikuwepo hapa na mimi nikakwambia
Exactly, sijawahi kujibiwa kwamba hapo itakiwa Diadora tu au Jayrutty tu.
ndio maana nikasema hivi huenda wana makubaliano na wao kaleta hoja, kwa nini wasiyatangaze sisi tujue?
Sio wawili. Exactly, kwamba kama kuna makubaliano yasemwe hadharani. Kwa sababu gani? Simba na Yanga ni klabu za wanachama. Owners ni wanachama. Kama wewe ni mwanachama, wewe ni owner. Kama wewe ni mwanachama, wewe una nguvu kuliko GSM kwenye hii klabu.
Kama sio mwanachama lakini.
Kama ni mwanachama.
Yaani kama GSM sio mwanachama.
Ukiwa.
Hata wewe kama ni mwanachama, maanake GSM akija kama mwanachama mtalingana nguvu kama yeye GSM. Lakini akija, maanake nazungumzia gari. Akija kama kampuni hawezi kuwa na nguvu kama wewe, kwa sababu wewe ndio bosi wa klabu. Kwa hiyo yeye anatakiwa akupe maelezo ya klabu inatakiwa nini.
Umemwajiri yeye, umempa dili.
Mimi niwaambie wote, kwa sababu mpo Simba na Yanga, hampaswi kuwa waoga ili klabu zenu ziendeshwe. Mnapaswa kujua vitu na kuhoji, na klabu zenu zitaendeshwa tu. Mfano, tumekuwa tunawahojia sisi mpaka imefikia tunaonekana kama watu wabaya. Hakuna mtu nimehoji kuhusiana na uwanja kama mimi. Lakini leo Yanga wamepata hati, wa asilimia kubwa ya mashabiki wananiambia, SALEH Jembe tumepata hati, sema sasa, sema sasa.
Ni kweli.
Mimi nilifikiri mtanipongeza kwamba huyu alikuwa anakumbusha kila siku kuhusiana na huu uwanja ambao tulikuwa tumeahidiwa kwamba uwanja utakuja, uwanja utakuja. Mimi nimekuwa nakwenda kutafuta habari pale kwenye klabu ya Yanga. Yanga inafanya mazoezi kwenye uwanja wa Kaunda. Sasa kama Yanga imekuwa ina jengo, Yanga imekuwa ina uwanja, waliojenga ni babu zetu.
Leo vijana kwa nini tunashindwa hizi klabu kuwa na viwanja?
Kwa nini sisi generation yetu tushindwe?
Na hii ndio imekuwa kesi. Lakini ukimuuliza mtu, kuna mtu anaitwa Ibra hapa, ndio maana nilikuwa namtaja kila saa. Anakuambia mbona AC Milan na Inter Milan haina uwanja?
Ina uwanja.
That is history ya zile klabu na ni yake. Hiyo Ahly unaizungumzia, bahati mbaya hujai kufika Cairo. Na vijana wengi wa kizazi cha plastiki wanazungumza kupitia internet.
Yes.
Mimi ni tank. Mfano mimi ukiniambia Cairo nakupeleka ule mji mmoja tu viwanja vya kuchezea mechi kwa pale Cairo vinaweza vikafika hata 15.
Cairo. Ukiacha Cairo International Stadium ambao ndio uwanja wa mashuhuri.
Achana na hiyo ambayo inaenda mara moja moja.
Yes, yeah.
Inaweza kafika viwanja 15 vikubwa vile vya kuchezea vya watu 30,000 sijui vingapi. Viwanja vya kutosha vipo vikubwa. Unajua Cairo kila siku mimi nasema inaweza ikawa Dar es Salaam kukaribia Morogoro ndio mji mmoja. Kwa sababu kuna wana hawa ya kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ukiwa unakimbia speed labda tufanye 100.
Na hapo hamna foleni, one way. Sio one hour kutoka hapa Mbagala umekaa kwenye foleni muda mrefu.
Wenzetu wana barabara huku, barabara saba, barabara saba. Na nafikiri kama kuna mji unaongoza kunaita nini flyover.
Flyover.
Flyover unaweza ukatembea dakika 40 uko juu ya flyover.
Cairo.
Na wakati mwingine flyover ina gorofa ya hapa na ya juu yake tena gorofa mbili ya flyover. Kwa hiyo ni mji ambao umeendelea sana. Sasa zingine unaweza kusema hawa hawana sababu, lakini nikwambie ukienda kwenye uwanja wa mazoezi wa Ahli ni uwanja wa mechi hapa sisi kwetu. Kwa sababu uwanja wa Ahli wa mazoezi ni mkubwa kuliko wa KMC yote ambaye amefika akwambie.
KMC.
Na wao wanachofanya siku moja kabla, siku mbili kabla ya mechi, siku kesho yake wanapumzika. Yale mazoezi ya mwisho wanaalika mashabiki wao, wanakuja na zile fireworks sijui na nini na nini. Wanaanza toka wachezaji wanapasha mpaka watakapocheza sijui dakika ngapi zile, wao wanarukaruka yani wachezaji wanafanya mazoezi uwanjani na wao wanafanya mazoezi jukwani. Kama mechi ni muhimu na kutana na timu kubwa, watashangiliaje kesho kutwa?
Training, okay.
Exactly.
Na wao wanajitrain, okay.
Kwa hiyo inakuwa mechi pale inakuwa nusu mechi pale, lakini uwanja wao ni mkubwa kuliko sisi. Kwa hiyo mimi ninachokisema hivi Meja, tuna haki ya kuhoji. Ukiona kuna jambo ambalo haliko sawa upande wa Yanga, hoji.
Kiongozi, wewe ulishawahi kusoma katiba ya Simba au ya Yanga mpaka unasema sisi wanachama tunatakiwa tufanye hicho unachokisema wewe?
Kwenye kuhoji.
Bana, mimi namuuliza huyu, ndio nakwambia yaani umekaa kwenye kama ushabiki.
Kwenye ngoja sasa,
Namuuliza Saleh hapa.
Sasa
ngoja nikwambie Meja, hoja kabla sijajibu swali lako.
Bana.
Wewe unamjibia wewe yani.
Yaani katiba unafikiri inaweza ikakukataza?
Nyamaza. Ongoza kipindi, njoo na mada zingine.
Ikakukatalia wewe kuhoji?
Nimekuuliza.
Yani mimi sijajua logic ya swali lako kulingana na katiba.
Yaani logic ni kwamba wewe unachokizungumza kwenye nafasi yako, wewe kama mwanahabari unaweza kuhoji unachokioji. Lakini ndio maana nikakuuliza, ushazisoma hizi katiba kama zinaturuhusu sisi wanachama tufanye hicho unachokitaka wewe?
Sasa ni hivi Meja, mimi nimesoma katiba ya Simba na nimewahi kuzungumzia kuhusiana na hayo mapungufu ambayo niliyaona mimi.
Yeah. Yeah.
Na katiba ya Yanga kwanza hata kuipata sijui inapatikana wapi.
Inapatikana, mimi nayo.
Wewe umewahi taiazima kutoka kwako kama unayo.
Nayo.
Lakini nikwambie kama itatokea katiba inamzuia mwanachama kuhoji, maana yake hiyo katiba inapaswa ibadilishwe yote. Kwa sababu mwanachama ndio owner of the club. Na nimeona mfano, nilikuwa nazungumza na mtu nafikiri hapa hapa siku moja, tulikuwa na mashabiki wa Simba na Yanga kwamba kwenye mikutano mingi ya Yanga mimi nimekuwa nikiikataa. Kwa nini? Mashabiki kila kitu wanasema ndio. Na yule atakayejaribu hata kusema lakini jamani mimi kuna kitu fulani sijaelewa, anaonekana ni msaliti. Mfano, iliendeshwa kampeni ya kuwapiga kila shabiki wa Yanga anayeonekana kuna kitu fulani hakimfurahishi. Sasa hiyo ndio klabu yako wewe. Kama ikufurahishi unatakiwa useme. Kama inakufurahisha unatakiwa useme. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu ni kwamba hivi, kama kuna katiba, kuna sehemu kwenye katiba ya Yanga, kwa sababu unaamini nitaomba uniazime, napenda kujifunza.
Na
Kama utaona kuna sehemu inakataza mwanachama kuhoji, basi nafikiri ndio katiba mbaya kuliko zote duniani.
sijakwambia hivyo, nimekwambiaje? Utaratibu wa hizi katiba kuna muda wa kufanya hicho kitu. Yaani kwa mfano kuna mkutano mkuu. Manake sasa katika mkutano mkuu sasa wewe ndio utoke sasa useme kwamba mimi na sitaki hiki, napinga hiki, napinga hiki. Ukiacha mkutano mkuu, wewe kama wanachama huna nafasi nyingine, lakini Saleh Jembe wewe unaweza kwa sababu una magazeti utaandika, una nini utafanya.
Hapana, hapana, Meja, sio kweli.
Kwa hiyo nafasi ya Yanga kuhoji kuhusu timu yao kikatiba, si ndio tunaenda ni mkutano mkuu.
Sio Yanga, sio Yanga. Mimi nimehudumu vilabu vyote kama shabiki.
Umezungumza katiba ya Yanga. Wewe umesema hivi.
Sasa unanibishia?
Meja.
Meja ulikuwaga Simba zamani, umehamia Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo unajua kwamba
Katiba ya Simba nimeisoma na Yanga nimeisoma.
Atuzungumze kwanza.
Anipe kipengele ambacho kinaruhusu shabiki wa Simba aoji. Anipe kipengele.
Ngoja nikwambie.
Yes, amesema nani? Umesoma katiba ya Simba?
Ngoja nimeisoma.
Hebu niambie kipengele kipi?
Nataka nikwambie hivi, kipengele kwenye sehemu ya haki ya mwanachama.
safi.
Kuzungumza.
Mwanachama unaruhusiwa kuhoji kuhusiana na nini mwenendo wa klabu yako.
Wapi?
Mwenendo, sikiza nikwambie, unaruhusiwa kuhoji kokote.
Yaani kuhoji wapi sasa? Kwenye vyombo vya habari au
Ngoja nikwambie, wewe unataka kuniambia ukihoji kwenye vyombo vya habari ni dhambi?
kwa mujibu wa hizi katiba za Simba na Yanga? Dhambi kubwa sana.
Basi mmetengenezewa katiba ya hovyo na mmeipitisha kwa mwendo wenu wa mbio.
Ndio maana nimekwambiaje, Saleh Jembe, hujasoma hizi katiba.
Kwa maana yake ni hivyo, hakuna sehemu kukataza.
Yaani wewe unaijua Simba kwa sababu una miaka mingi, unaijua Yanga kwa sababu una miaka mingi, lakini
Kwa hiyo
Ngoja nikwambie Mohamed Hussein.
hujui yani ndani ya Simba na Yanga. Hata hiyo katiba yenyewe ya Simba labda uliiona tu kwenye website, lakini hujawahi hata kuishika.
Ninayo PDF. Ukitaka nitakutumia.
PDF nini nakwambia katiba ya Simba hiyo inaweza kuwa inabidi bwana.
Si ndio? Sasa PDF ni nani? Unajua sasa Meja umekuwa klabu mbili hata hujui PDF. PDF ni hiyo hiyo katiba, lakini ya PDF.
Hapana, wewe kuna mtu amekutumia. Mimi nazungumza katiba ya Simba, katiba ya Yanga.
Jembe,
Hujawahi hata kuzishika.
Ndio hiyo sasa siku hizi ngoja nikwambie, siku hizi inakaa kwenye simu unasoma kama hivi.
katiba za Simba na Yanga zinazuia hicho.
Hujawahi hata kuishika Saleh Jembe.
Simu yangu sio kama ya kwako, unaweza
Hapana,
Jamani,
kusoma hiyo.
hapana, hujawahi hata kuishika.
muda.
Nyongeza sasa, nataka nimwambie.
Naam, twende.
Alafu Meja akaniambia kitu kingine. Huyu alikuwa Yanga, Simba afakamia Yanga.
Naam.
Ndio maana mikono naruka ruka kama bisi.
Ah, sio narukaruka.
Exactly.
Kwa sababu mimi nikwambie Meja, mimi siamini. Siamini kabisa kama kuna mtu anaweza akatoka Yanga akawa Simba.
Naam. Ndio hivi sasa.
Yaani mimi siamini, yani mimi
Basi ndio umeamini leo. Ndio umeamini sasa.
Ndio Meja ulikuja kukutana naye bwana, ndio Meja wewe.
Meja namuonaga sio kwamba ndio namuona mara nyingi. Kwa hiyo nini kilikuuzi?
Sio kuniudhi. Nilikuwa naona kuna klabu ya mtu binafsi ambayo ya urithi na klabu ya wananchi.
Hata hii ya sasa hivi si ya mtu.
Ipi?
Hii nyingine.
Simba ishauzwa kabisa na Mo alisema amenunua kwa bilioni 20.
Ametoa hela lakini ndio mchakato unaendelea.
Mo alisema anamiliki klabu kwenye mahojiano huko.
Amenunua.
Mchakato unaendelea.
Ndio.
Si ndio hiyo amenunua, amemiliki klabu.
Lakini hii na yenyewe si ndio inamilikiwa tu hivyo.
Hapana.
Watu wajitengenezea jezi wanapotaka, wanafanya vyovyote vile.
Hakuna maelezo rasmi kutoka kwa kiongozi yoyote wa Yanga aliyesema, na alijaribu marehemu Manji akisema kwamba anataka uzi au kodishiwe, watu wakapiga kelele sana. Lakini Mo ameulizwa katika vitu gani ulivyowahi kununua ni kitu gani, akasema Simba Sport.
I own the club.
Yes.
Mnasikia Mohamed Hussein? Unajua sisi watu wanapenda watu wanaosema uongo au wanaosema vitu kwa kupinda pinda. Kama wamesema hakuna kauli rasmi. Lakini namna klabu ya Yanga inavyoendeshwa ndio almost hivyo tu. Kwa sababu ngoja nikwambie.
Sasa
Kuna siku unaona viongozi wa Yanga wamekwenda sehemu fulani. Unamuona GSM yuko pale. Mmewahi kuhoji?
Hapana.
Mdhamini ameendaje kwenda kwenye sherehe ya
Utaratibu wa kuhoji haupo, utahoji vipi? Yaani utaratibu wa kuhoji haupo.
Sasa wewe unakaaje kwenye unamiliki klabu ambayo huwezi kuhoji ya nini Meja?
Ya kuna muda wake, kuna muda wake.
Umehamiaje huku?
Yaani kuna muda wake wa kuhoji hayo.
Mbona Meja unaniangusha bana?
Saleh Jembe vipi? Wewe ndio unaniangusha.
Kwanza mimi yani alafu unajua mimi kwanza ngoja nikwambie, mimi kwanza nimefurahi, unajua nini?
Yaani wewe ni mkongwe kwenye hivi vilabu lakini
Mimi nikwambie bwana brother, hatupatagi mashabiki wa Yanga hapa. Na walikuwa wanakatazwa kuja hapa kwa kisingizio hicho cha katiba. Si umeshaelewa? Lakini mimi nikwambie tuna haki ya kuzungumza kwa sababu hapa si unaona?
No.
Hatumtukani mtu, hatutukani klabu, yaani lengo letu sisi kabisa ni kwa mazuri ya hizi klabu zetu.
Yes.
Kama nilivyokuambia hizi ndio tunu ya taifa. Ndio maana
Kwenye nafasi yako wewe kama mwandishi, mimi sikupingi. Yaani kwenye nafasi yako wewe kama Saleh Jembe, una uwezo wa kukosoa vilabu vyote. Yaani unaweza ukaigusa Yanga, ukaigusa kwa sababu wewe haubanwi na chochote.
Wewe unaweza kukosoa klabu gani?
Umeelewa? Mimi sasa hivi kwa hii Simba naweza kukuruka nayo.
Sasa si timu ulikuwa unaipenda wewe, una hasira nayo.
Nisikilize nikwambie. Nisikilize. Sio hasira, sio hasira.
Meja una hasira nayo.
Wewe kwambie kitu kimoja.
Jembe, chifu yupo hapa naye
Juzi nilikuwa
Chief,
alikuwa anataka kuongea jambo.
ngoja kidogo nikupe na nini?
kwa tumwachie na chief Meja bana. Kwa hiyo tumembana chief sana bana.
Sawa, ngoja kidogo. Mimi juzi yani msimu uliopita.
Meja anaongea paka mic inashuka yenyewe.
Ngoja. Msimu uliopita mechi kati ya Simba na JKT. Nilienda pale uwanjani, ilikuwa ni Meja Isamuhyo. Kufika pale, yes.
Msimu uliopita
Baada ya mechi imeisha, wanahabari wakawa wanataka kunioji mimi. Sasa kuna baadhi ya mashabiki wa Simba walikuwa wanataka kama kunifanyia vurugu. Akatokea yule Mwakitalima yule ambaye anatembea sana na fimbo. Akasemaje, huyu Meja achane naye, huyu sasa hivi kashakuwa Yanga. Na mimi namlinda. Mtu yoyote atakayemgusa Meja, mimi nitaruka naye. Kwa hiyo Meja, ongea unachojisikia.
Kwa ukaongea.
Kwa hiyo mimi nilipo hapa, kwa sababu mimi sasa hivi si ni Yanga.
Ukaongea pale.
Nikaongea.
That's a good thing.
Umesikia?
Wewe Mwakitalima asifiwe kabisa.
Umesikia? Kwa hiyo mimi nilipo hapa nina uwezo wa kuizungumzia Simba katika na engo yoyote.
Simba. Yanga.
Yanga katika engo ya kuikosoa. Rumu hiyo iko wapi?
Rumu ipo kwenye timu.
Hakuna rumu hiyo.
Kwenye timu hauna rumu vipi?
Meja, room si unayo kwenye mkutano mkuu?
Salehe.
Simba
Hapo hapo mimi na swali.
Tumsikilize na huyu bwana,
Ngoja subiri mo.
Chief, okay chief, twende.
tumsikilize na huyu bwana. Sio maita.
Unajua hapa jambo au mjadala hapa baina ya Meja na Salehe huu mpaka kipindi kitaisha, hauwezi kuisha.
Auishi leo. Ndio anasema hivi, ndio mimi najaribu kutaka ku
Kwa sababu moja, yani iko hivi, rumu hizi timu hizi mbili kwa sasa hivi, unapokuja mbele maana umevaa hii jezi hii sema Young Africans.
Meja unaenda wapi?
Yeah, ndio.
Mimi hapa sina uwezo hata kama rais kakosea nikamkosoa hadharani kwenye maiki kama hivi. Lakini kuna mahala sisi tuna vikao vyetu vya matawi ambavyo before kabla hata mkutano mkuu, kama kuna mtu wa dukuduku lako una jambo, una uwezo wa kuzungumza kwa mujibu wa katiba yetu.
Ila kwa sasa kwa kupitia matawi yetu ambayo tuliokuwepo.
Kupitia matawi. Okay. Okay.
Maana unapokuwa kiongozi tawi lako, maana mfumo tuliowekea sasa kwenye katiba yetu, uwe na tawi lilotimiza wanachama 100, katika lile tawi wanatoka viongozi watano wanaenda kuwakilisha watu 95.
Kwenda kwenye mkutano mkuu.
Bana.
Kwa hiyo ukiwa ni mmoja wapo wamekuamini ukawakilisha watu 95, ndio wanakupa hoja zao sasa uzipeleke kule.
Okay. What if wale watu watano wakashindwa kuwasilisha hoja zenu?
Sasa
What if? Moja. La pili, mimi nimehudhuria mkutano mkuu mara mbili mara tatu.
Halo.
Yeah. Tunakutoa.
Ndio.
Sasa hebu taratibu.
Ndio.
Mnasemaje? Hebu subiri tu taratibu. Unajua sisi wengine wana habari. Kuna vitu sisi wenyewe tuna
Sawa.
Ndio.
question. Yaani tunakuaga ile imepita haijapita.
Ndio.
Ndio.
Yaani nyinyi hamwenda
Sasa
Hebu sio taratibu.
kufanya mkutano, mnaenda kufanya ndio.
kwenye mkutano bana Saleh Jembe, mkutano wako uliopita wa AGM, mbona kuna kiongozi wa tawi alisimama akatokea kumuuliza kabisa Arafati, ulituambia Yanga Princess isipochukua ubingwa tukuulize wewe.
Mimi ninaamini. Mimi kwa mtazamo wangu.
Haya, msimu unaanza, tupe kauli yako nyingine, unasemaje? Kama vile kakosoa hajakosoa.
Yule hajakosoa, kauliza swali.
Jamani.
Ngoja nikwambie. Sasa mimi katiba ya Yanga sijaisoma.
Hujaisoma, utaisoma tu kwa ajili yangu utaisoma.
Utanitumia PDF hii ya kawaida unayo?
Utapata, nitakuletea kabisa kabisa, sio PDF, ujanja ujanja.
Okay, hii ya kushika. Okay, sawa. PDF sio nzuri.
Ujanja ujanja.
Bana
Sasa ni hivi. Ngoja mimi nataka nimuulize. Hebu tu kwa sababu umeisoma na hivyo vipengele. Kipengele namba ngapi afu kinasemaje ili tuzungumzie hicho kipengele kizuri.
Mimi sija kwa maana ya kuikariri.
Tena umeniangusha Meja bana we.
Kwa maana ya kuikariri sasa hiyo sio juzuu.
Umenitupa bana.
Sio juzuu sasa.
Umenitupa bana Meja hapo.
Sijakutupa Salehe. Sio juzuu, lakini ninachomhakikishia ni kwamba hivi vilabu vinaendeshwa kwa mujibu wa katiba.
Hebu haya bwana mimi
Umeelewa? Na katiba zake, yaani kwa mfano hata rangi, kwa mfano rangi za Yanga ni kijani, nyeusi na njano, na zina maana.
Katiba ambayo wewe hujakalili hata eneo moja.
Ukija huku kwa hao nguvu mbili, wenyewe rangi yao ni nyeupe na nyekundu, lakini hazina maana.
Na okay.
Umeelewa? Tunatofautiana hapo.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kile unachokiona kwenye klabu, yani maelezo yote kwamba klabu ilianzishwa mwaka gani, utaratibu wake, nini.
Achana na hayo mambo. Kipengele tunachokijadili kidogo sana. Kile kipengele mimi sasa ndo nataka tuanzie hapo. Na mimi na ndio mimi mnanifanya itakuwa ni topic yangu.
Kwenye mkutano mkuu. Sawa.
Topic yangu kwa nini? Nataka ukiniletea ile nisome kile ni nataka kalili chote.
Sawa.
Alafu nitakiweka kichwani. Nitaanza sasa kuzunguka kuzungumza na mashabiki wa Yanga namna walivyoibiwa klabu yao kimawazo. Mfano, sisi nchi yetu hapa, katiba mama ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu kuhoji, na ndio maana unaweza kumhoji mbunge nini, hiyo ndio inaitwa freedom of speech, kwamba sukari imepanda bei, sisi tulikuwa tunanunua kiasi fulani, haiwezekani.
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaturuhusu kabisa. Freedom of speech.
Unamhoji mbunge, unamhoji, sisi tunaruhusiwa kumhoji hadi mheshimiwa rais kama una hoja zako za msingi. Sasa nyinyi kama mtakuwa mna klabu, yani rais wenu hamwezi kumhoji, hauwezi kumhoji makamu wa rais mpaka muende kwenye mkutano mkuu.
Sasa zitakuwa vurugu sasa kumoja muda wote.
Angalia, ngoja nikwambie. No, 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 kwa sababu anapaswa kujibu. Unajua Yanga mkisha kasirika hamkumbukagi hiyo katiba. Najua mkikasirika mnahoji tu.
Yeah. Yes.
Sasa tusiwafanye watu mpaka wakasirike ili ndio wahoji. Mimi kama kuna hicho kipengele cha Yanga, mimi nataka niwaambie kweli kwa dhati kwamba mmedhulumiwa na nyinyi hamjui. Lazima kuwa kuna freedom of speech kwamba jamani, 1 2 3, hapa haya maneno tunaweza tukayacompile, msitukane tu. Yaani msidhalilishe viongozi. Mimi sipendi mtu anaweza kusema huyo kiongozi afu maneno mabaya, hapana. Tuzungumzie klabu yetu sisi kwamba bana, hapana, kuna hili 1 2 3, halikuwa hivi na hivi na hivi. Alafu wakati mwingine yale maneno yatachukuliwa, yale yaliyoonekana yana hoja nzito zaidi watayacompile ndio yapeleke kwenye mkutano mkuu, kwa sababu wakati mwingine watu wanapoanza kuzungumza ndio wanatengeneza hoja za msingi. Sasa kama nyinyi mtakuwa mzungumzi mpaka uende pale, ngoja nikwambie, tuulizane Meja, nikuulize na wewe kaka. Pale kuna nafasi ya watu wangapi kwenye mkutano mkuu kuhoji?
Watu watano.
Watu watano. Kweli unafikiri kwa msimu mzima kwenye furaha na karaha, changamoto na mafanikio ya Yanga yanaweza kawa na maswali matano peke yake, nafasi ya watu watano tu?
Kila tawi nchi nzima.
Inakuwaga extra sometimes mpaka 10 hivi.
Mimi nakwambia
Mimi Saleh nimekuelewa sana.
Yaani hata maswali yakiwa 1000 hawezi kutosha.
Yaani wewe mpango wako mimi nimekuelewa. Wewe mimi nimetazama hoja zako.
Hizi club zote mbili zina shida kwenye mkutano mkuu.
Yaani upo kwenye kupambania mashabiki sasa hivi mtakuwa mpate uhuru wa kuongea chochote
Yes. Yes.
Chochote ambacho ni sahihi, sio cha kudhalilisha watu, cha kushambulia, hapana.
kwa niaba ya timu zetu hizi mbili. Nimekuelewa vizuri sana.
Kwa haki.
Cha kufanya sisi itabidi turudi kwenye katiba zetu hizi tuzisome
Msifanyie
Hiyo ndio bana jamani,
vizuri kabisa.
sasa hicho ndio cha msingi ndio
sisi
Alafu baada ya hapo tutakuja tena kwenye kipindi.
nakutaka way forward
exactly, yeah. Ni kwa uzuri lakini.
Sasa wewe nimemsaidia Saleh Jembe.
Sawa.
So unajua umesikia Meja, umesikia Meja?
Hajanisaidia. Nisha hama uzuri.
Nimempa elimu.
Saleh Jembe kapata elimu kidogo.
Kwa sababu alikuwa afahamu kama katiba inasema mpaka mkutano mkuu.
Leo kafaidika. Leo kafaidika.
Kafaidika.
Mimi ngoja nikwambie. Mimi nataka nimuongezee Meja.
Amefaidika Saleh Jembe.
Hakuna unapozungumza na watu kama hivi ni lazima ufaidike.
Ah, of course.
Otherwise kama wewe utakuwa ni mjeuri na kiburi.
Yes.
Lakini unapozungumza na mtu yoyote, either mnakubaliana au hamkubaliani, lakini unafaidika. Mimi kuongea na wewe, mimi nimefaidika, hata sipingi.
Ni sawa. Ah, umepata elimu.
Nasema na hapa ni hewani.
Ah, yani sio umefaidika, umepata elimu.
Na uzuri.
Kuna sehemu umebananga nimetupa, kuna sehemu nimeelimika nimechukua. Kwa hiyo haina shida.
Na uzuri tunaanza na Simba Sports kwa sababu Novemba 30 watakuwa na mkutano mkuu. Hapo ndo patamu, kwa sababu wale wanajaa wote wanachama. Kwa hiyo wale ambao hawajalipa kadi za wanachama ndo wanaanza kuhangaika sasa hivi kulipia.
Na unajua
Sasa na wanachama wenyewe wako 2000 tu.
Si ndo wao wao waliokuwepo.
mimi
Tanzania nzima.
Kwani wale nao wana kadi za wanachama
nakumbusha kitu kimoja.
Asi wana wanachama wao wa zamani.
Wa wanachama wao wale ambao walikuwa wamechukua zamani.
wa zamani?
Ambalo sasa kwa swali lake huyo pia nitaka na mimi niongezee. Yaani kuna hili swala la wanachama Simba walitakiwa wamalize huu mchakato wao. Watu waanze kujiandikisha wapya.
Ili kuwapokea watu wapya.
Kwa sababu gani? Kama umepita muda mrefu sana watu hawajapokelewa. Kwa hiyo wanakosa wanachama, lakini ni kusisitizia kama nilivyosema kwenye katiba, wanawanyima haki yao ya msingi ya kuwa wanachama wa klabu wanaoipenda. Kwa hiyo maanake Simba wanatakiwa wenyewe walishughulikie hili swala. Brother, mimi nikwambie, Yanga na Simba ndio nchi yetu sisi. Kwa hiyo ndio sehemu nimesema tunu, kwa sababu ndio glass of our country. Ukivunja Yanga na Simba, umevunja nchi.
Shughuli imeisha. Kwa sababu kuna msimu hapa, kuna msimu hapa Meja.
Ah, sasa kwa nini Simba wanafanya hivyo wanachama wachache?
Meja.
Wazungu wanasemaje? Divide and rule.
Hebu tuame bwana, uko tuame bwana Meja. Bwana muda umekimbia bwana.
Alafu kwa mara ya kwanza Meja kaongea Kiingereza. Hiyo
Tunawagawanya afu tuna
Kwa sababu mimi mwanachama wa Simba walivyo, yani idadi ya 2000 ninaweza kuonyesha chai hata chakula cha mchana wote. Sio kwa 2000 tu.
wewe.
Sasa 2000 wanashindwa kuamudu bwana.
Sasa kama hapa kwenye kipindi hujaonyeshwa watu chai ukaonyesha kwenye watu
Bwana, tukutane tarehe 30 bwana.
Ah, sasa
Tukutane tarehe 30 kwenye mkutano mkuu wa Simba, tutaona hapo kwa sababu kuna mambo mengi mimi nimeyashuhudia. Kuna yale